Kila anapozungumza shida ziondoke, kila anapozungumza magonjwa. Abudu Yesu, abudu Simba wa Yuda.
Ratego, ratego. Hosana. Hosana, Hosana. Hosana, Hosana. Isewire kod mo. Teko, teko. Ai, piyo, piyo, ai. Ai, haraka, ai.
Cha Kutoka
14, verse 1.
14 mstari wa kwanza.
The Bible says, "Then the Lord said to Moses,
Bwana akasema na Musa,
'Tell the Israelites to come back
waambie wana wa Israeli kwamba warudi
and encamp near Pi-Hahiroth,
na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi,
between Migdol and the Red Sea.
kati ya Migdoli na bahari,
They are to come by the sea,
kukabili Baali Sefoni,
directly opposite to Baal Zephon.
yaani kukabili Baali Sefoni.
Pharaoh will think
Farao atafikiria
that the Israelites are wandering around the land
kwamba Waisraeli wanatetemeka kwa mchanga
and in a confusion held by the desert.
na kwa mchanganyiko waliowekwa katika jangwa,
I will harden the heart of Pharaoh,
nami nitaufanya moyo uwe mgumu,
and he will pursue them.
naye atawafuata nyuma yao,
But I will give glory to myself through Pharaoh
nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote,
and all his army. And Egyptians will know that I am the Lord.'
na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
So the Israelites did this.
Basi wakafanya hivyo.
Our Heavenly Father, we thank you.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru.
Until today, we have not found a Lord like you.
Hadi leo hii hatujaona Mungu kama wewe.
That is why we are still worshiping you.
Ndiyo maana tutazidi kukuabudu.
And even tomorrow, we are not looking for another God.
Hata kesho hatutatazama Mungu mwingine.
We will stick to you as you have served us.
Tutasalia na wewe kwa maana umekuwa Mungu wetu.
You have taken good care of us.
Umetulinda vizuri.
We love you, Lord, because of who you are.
Tunakupenda Bwana kwa sababu ya jinsi ulivyo, na jina lako likainuliwe.
May your name be exalted. May you take glory today.
Bwana, uchukue utukufu wote na jina lako likainuliwe zaidi.
May your name be lifted high. We thank you for being in our ministry.
Tunakushukuru kwa kuwa katika huduma hii
Your presence is seen.
uwepo wako waonekana, tunaweza kuishi uwepo wako.
We can feel you, Lord. I understand wherever you are,
Ninaelewa mahali ulipo, ulikuwa ukitenda mema, na hata leo hii utatenda mema.
you used to do good. And even today you will do good. We are here because of you.
Tuko hapo kwa ajili yako.
Speak with us, O Lord, and take all the glory.
Nena nasi e Bwana, na upokee utukufu wote.
And in the name of Jesus we pray and believe.
Na katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Somebody say amen.
Amen.
You can sit down.
Unaweza keti.
I want to tell you something before I start preaching.
Nataka tu nikueleze jambo kabla nianze kuhubiri.
Some this is not supposed to be recorded.
Hii
My message today is called
ujumbe wangu leo unaitwa
the Valley of Decision.
yaani kisima cha uchaguzi, maamuzi.
The Valley of Decision.
Bonde la maamuzi.
Correct. The Valley of Decision is what God wants to talk about today.
Yaani Mungu anataka kunena leo hii juu ya bonde la maamuzi.
When we talk about valley,
Tunaponena kuhusu bonde,
we are referring to one location.
yaani tunatazama mahali fulani.
And this valley, it is a place like one side there is something like a mountain, another side something like a mountain, in front side something like a mountain, and even at your back is something like a mountain.
Yaani unapotazama bonde unaona kwamba kuna milima imezingira sehemu zote.
Amen.
Amen.
And this location,
Na mahali hii bonde liko,
it seems even you yourself,
inaonekana kwamba hata wewe mwenyewe
you wonder how you ended up getting inside here.
unashangaa mbona ulifika mahali pale.
But basically,
Lakini kwa uhakika,
a valley is something you can go through a slope.
Yaani bonde ni mahali unaweza ukaingia kupitia mteremko.
And whenever you are going through the slope,
Unapoingia kupitia kwa mteremko,
sometimes it looks easy.
Yaani wakati mwingine inaonekana ni rahisi,
But actually, after entering the valley,
lakini tu baada ya kuingia kwa lile bonde,
you find it is very hard to come out.
Unakuta kwamba sasa imekuwa ni ngumu kutoka.
Amen.
Amina.
But why is God interested to talk about the Valley of Decision?
Na mbona Mungu ako na haja sana kuongea kuhusu bonde la maamuzi?
Hallelujah.
Amina.
First, there is a valley.
Ya kwanza kunalo bonde,
And number two, there is a decision.
Na pia ya pili kunayo maamuzi.
It means there is a place where you are.
Na maana yake ni kwamba mahali ulipo,
You only have one option
uko tu na jambo moja ya kufanya maamuzi,
to make decision. Another one is to make decision.
Na pia ingine pia bado ni kufanya maamuzi,
And the third one is still to make the decision.
Na bado ya tatu ni kufanya tu maamuzi.
Hallelujah.
Amina.
It is a situation where
Yaani kuna hali fulani ambapo Hauna namna nyingine, Unahitaji ujifanyie mkutano, unajiita mwenyewe kwa mkutano na ujiambie, Ni mimi tu,
you do not have another way. You need to talk to yourself. You call yourself in a meeting and tell yourself, it is only me. Kando na hao wote,
besides all others,
only me can decide
ni mimi tu ninaweza nikaamua
either to come out of this valley
ya kwamba nitoke kwenye hili bonde, Amina,
Duong' ne Yesu. Or I stay here forever.
Ama nikae hapa siku zangu zote.
Amen.
Amen.
Can I tell you something about decision?
Je, nikwambie kitu moja kuhusu maamuzi?
In the valley,
Ndani ya lile bonde
there are so many things that were defeated to come out.
Kuna vitu mengi ama watu wengi walishindwa kutoka pale,
They died and their bones are down there.
Na wakafia pale hadi mifupa zao zikakauka pale.
God called Ezekiel.
Na Mungu akaita Ezekieli.
He told him, "Go down to the valley."
Na akamwambia, ingia katika bonde lile.
There in the valley,
Pale ndani ya bonde Kuna mifupa.
there are bones. Hallelujah.
Amina.
Overseer, I don't know whether people will understand me.
Overseer, sijui kama watu watanielewa.
According to me, these people entered the valley,
Kulingana na mimi, hawa watu waliingia kwa lile bonde,
but they were not able to come out.
Na hawakukuwa wanaweza kutoka.
The reason they did not come out,
Yaani sababu ile ilifanya wasitoke, walifanya maamuzi kwamba mahali walipo
they made a decision that where they are, it is impossible for them to rise again, and climb again, and stand again.
ni ngumu kwao kuinuka tena, na kupanda tena, Na kusimama tena.
Hallelujah.
Amina.
Duong' ne Yesu.
Amina.
Amen.
Amen.
We are talking about a location.
Tunanena kuhusu mahali fulani.
Overseer, people were saying going to Mombasa ni rahisi, but coming out is hard.
Overseer, watu walikuwa wanasema kwamba kuenda Mombasa ni rahisi, lakini kutoka ni ngumu.
And it is true.
Na ni ukweli.
It is a valley.
Ni bonde.
I can tell you some other thing.
Ninaweza kueleza mambo zingine.
With time, when you enter the valley,
lakini baadaye ukishakaa kwenye lile bonde,
you can find good things.
Unaweza ona vitu vizuri.
Amen.
And with time, by the time maybe you enter the valley,
Na pia wakati ule ulipoingia
you could still find some water.
Ungeweza kupata kuna maji, Unaweza kupata maisha mazuri,
You can find good life. But later, when the water is dry,
lakini baadaye tu maji ikikauka,
maybe it can be very difficult
pengine inaweza kuwa ngumu
for you to come out of that valley.
kwa wewe kutoka kwa lile bonde.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
You will understand me.
Utanielewa tu.
I'm talking about the location.
Inanena kuhusu mahali na pia mahali pengine
Another location that someone was where entered.
Na ambapo mtu aliingia.
This man called Daniel.
Huyu mtu anaitwa Danieli.
He was dropped into a pit
Aliingizwa katika bonde,
where around him
katika shimo na ambalo kumzunguka Hakukukuwa na njia ya kutoweka.
there is no way to escape. He had to make a decision
Yeye alikuwa afanye maamuzi
whether to worship other God
ile kwamba atamwabudu Mungu yule
or to worship the Lord God.
ama aabudu Mungu wa mbingu.
That is why I'm saying you can be in a valley.
Na ndiyo maana ninasema unaweza kuwa ndani ya bonde,
The only place that you can make decision
ni mahali tu pahali unaweza kufanya maamuzi
whether to continue praying
kwamba ukaendelea kuomba ama uache kuomba.
or stop praying. A valley where you can decide to continue going to church
Yaani bonde ambapo unaweza ukaamua kuendelea kwenda cha kanisani ama kuachana na mambo ya kanisa.
or to stop going to church. Hallelujah.
Amina.
You can be in a valley where you decide, I continue praying, praising God.
Unaweza kuwa ndani ya bonde ambapo utaamua nitaendelea kusifu Mungu.
Hallelujah.
Amina.
By the way, you blessed me.
Ndio ndugu yangu umenibariki, ulinibariki sana, lakini wakati inakuja ambapo utafanya tu maamuzi kwamba uendelee kuabudu ama uachane nayo.
You blessed me. But the time is coming where you will make decision. You continue worshiping or you stop. That valley is what God wants to talk about.
Hiyo bonde ndiyo Mungu anataka kunena juu yake.
The Bible is saying God told the Israelites.
Yaani Biblia inanakili Mungu aliwaambia wana wa Israeli.
Hallelujah.
Amina.
Overseer, saa zingine Mungu anachanganya kichwa ya watu.
Sometimes God confuses some people's mind.
Amen.
Amina.
Ndugu Yesu.
Amina.
Ametoa wana wa Israeli Misri.
He had removed the Israel from Egypt.
Huku walikotoka wameona maajabu.
Where they were, they have seen a lot of things.
Maji imegeuzwa damu,
The water is turned into
chura ilijaa kila mahali, Na wakatoroka wakaenda.
and everything is all over. And they left that place.
Ndugu Yesu.
Amina.
Amen.
Amina.
Overseer wetuko.
Overseer Mungu wa Mungu.
Mtu samoro paro, mtu saa zingine anafikiria ameepa.
Yani sometimes somebody can think that he has escaped.
Then God tells you come back.
Na Mungu anakuambia rudi.
Hallelujah.
Amina.
Come back.
Yani rudi.
Unafikiria umeokoa.
You think that you have been healed.
Anakwambia njoo.
And he says you come.
Tell them to come back.
Waambie warudi.
Mungu anajua kusema.
God knows how to say.
Like anaweza akakufanya ufikiria yuko.
He can make you think that he is not available.
Unajua kama Musa angekuwa anasikia Mungu direct,
You know when Moses could not have been listening to God direct,
mtu yeyote anaweza fikiria wewe ni mwendawazimu.
Somebody can think that you are mad.
Haleluya.
Amina.
Tumulogule Yesu.
Amina.
Anasema jamani, huyo alishapona, sasa ni nini hii anafanya?
And he said that this one is already healed. What is he doing?
Mungu anaweza fanya wewe ambao ulikuwa ushatajirika, unarudi mpaka unakaa kitako.
God can make you the one who was elevated to riches to come down.
Hadi watu wafikirie sasa, huyu sasa amefilisika.
Until people think that this one now is broke.
Nataka nimwambie mtu hapa leo na mchana,
I want to tell somebody this hour,
kama Bwana ndiye amesema nirudi nikae,
if God has said that it is this one,
haijalishi kama nimefilisika,
it doesn't matter if I'm broke.
Amesema nirudi,
I has told me to come back.
Anatafuta njia mzuri.
He's looking for the right way.
Hallelujah.
Amina.
Tell them to come back.
You are a servant of God and said, not there.
When you are sleeping, kiniota kama ukiangalia paa namna hii unajiona peke yako.
Wewe unalala, you are looking at the rooftop, but you are seeing yourself.
Tuombe na Yesu.
Amina.
Unaangalia hivi unasema, Mungu uko wapi?
You look up and you say, God, where are you?
You already gone so far.
Yaani umeshaenda mbali.
God who told Ayubu,
Mungu na ambaye alimwambia Ayubu, rudi, rudi.
come back, come back. All the cattle died.
Yale ng'ombe zako zote zilikufa.
Watoto died.
All the children have died.
Everything that he had died.
Kila kitu ulichokuwa nacho kimekufa.
He brings you back.
Na anakurudisha tena.
And he tell you, stand here.
Na anakuambia simama hapa.
Yesu.
Amina.
I want you to make decision.
Nataka ufanye maamuzi.
You are going to worship me.
Unaenda tu kuniabudu ama unataka Mungu mwingine?
Or you want another God? Tell your neighbor.
Ambie jirani,
The valley of decision.
bonde la maamuzi.
Hallelujah.
Amina.
Ambie mtu leo tunafanya uamuzi mkuu.
Tell somebody we are going to making a very big decision.
Kama Bwana ndiye amesema turudi,
If God has told us to come back,
tunarudi, tunarudi.
we are coming back, we are coming back.
Hata kama hatuna kitu mikononi,
Even though we don't have anything in our hand,
Jehova amesema turudi tunyenyekee.
Jehovah has said that we come and kneel down.
Mungu na Yesu.
Amina.
Isaya anaambia wana wa Israeli,
Isaiah tells God the people, the Israelites, Amina.
Mungu na Yesu. Tell them to come back.
Waambie warudi.
Unajua wakati mwingine
You know sometimes
ukiambiwa na pastor,
when you are told with your pastor,
come down,
rudi chini, nyenyekea, Look for your God.
tulia, tafuta Mungu. Leo nataka uelewe ya kwamba ni yeye, si yeye ananena.
Today I want you to understand that he is not him speaking.
Tumrudi Yesu.
Amina.
Mungu ambaye amewahi kufika na watu mbali.
The God that has made people reach some far place.
And he sit down and say, oh, I forgot, I forgot.
Na wanakaa chini wanasema, ah, tumesahau, tumesahau.
Please come back.
Tafadhali rudi.
Tumrudi Yesu.
Amina.
He knows that when you go like that,
Anajua unapoenda hivyo,
there are some other places you will not pass.
kuna mahali kwingine hauwezi ukapita.
God is our teacher.
Mungu ni mwalimu wetu.
He wants you to come back and I can teach you.
Anataka urudi chini akufunze.
Tumrudi Yesu.
Amina.
When we were entering salvation,
Tulipokuwa tukiingia kwa wokovu,
overseer, tulikuwa tunaangaliwa hivi.
overseas the people are looking at us.
Anakuangalia macho anasema, huyu ni msherati, huyu ni msherati.
They look at us and they say, this one is a
Whatever they were trying to do,
kile chochote walikuwa wanafanya,
they were trying to tell you, calm down, calm down.
walikuwa wanakuambia kwamba rudi chini.
Tell your neighbor, calm down.
Ambie jirani kwamba nyenyekea, umwambie tulia.
Mwambie tulia, tulia. Mwambie uwanja bado ni mdogo.
Then what the field is still small.
Overseer, it doesn't matter.
Oh yes.
Overseer, haijalishi.
What I know, God is timing.
Kile kitu ninajua ni kwamba Mungu ako na wakati wake.
He wants to get all the glory.
Anataka tu apate utukufu wote.
Tumrudi Yesu.
Amina.
And so wana wa Israeli, they were forced to come back.
The Israelites walilazimishwa kurudi chini.
I love the way Bible put things.
Ninapenda vile Biblia inavyoweka.
Biblia inasema ya kwamba Farao akiwaona mkirudi nyuma,
The Bible says that when Pharaoh will see you coming back,
atafikiria umechanganyikiwa.
he will think that you are confused.
Tumrudi Yesu.
Amina.
Overseer, ninapenda Mungu.
Overseer, I love my God.
Wakati mwingine ananipeleka,
Sometimes he makes me move and he come and make me come back.
ananirudisha hivi. Watu wanafikiria huyu mzee amechanganyikiwa.
People think that this little man is confused.
Mungu akiamua kukutengeneza,
When God decides to make you,
atakupeleka mbele kidogo, arudishe nyuma kidogo.
he will make you go forward and he brings you back again.
Haleluya, Tuombe Yesu.
Amina. Amina.
Pengine uko Nairobi, vitu ambavyo ulikuwa
Maybe you are here in Nairobi.
They ask you, where is your God?
Mungu ndio Yesu.
Amina.
Ahero Nyasaye.
Lakini na Mungu wetu.
Ninapenda Mungu.
I love my God.
Ninapenda Mungu.
I love my God.
Anayeona vitu za mbali.
The one is who sees
Wakifikiria umechanganyikiwa, kumbe Mungu anakutengeneza.
When they think that you are confused, God is preparing you.
Sasa wamekubali kurudi mbele ya mahali waliambiwa.
So they have accepted to go the place where they were told.
Tumule Yesu.
Amina.
Amen.
Amina.
So hapa ni mahali
So this is a place
wakiangalia vizuri,
when they can check well,
wako na njia ya kurudi nyuma.
they only have a way to go back.
Ukiangalia mbele kuna bahari,
When they look on in the front, there is a sea.
na wakiangalia hii side kuna mlima huwezi panda.
And when they look at this side, there is a very high mountain.
Wale wanapenda shortcut,
Those people who like shortcuts,
haujafika kwenye Valley of Decision,
you have never reached the Valley of Decision.
mahali hakuna kwenda kando ya
A place where you cannot go anywhere.
Ukiangalia mbele kuna madeni,
When you look forward, there is death.
ukiangalia huku mtoto ni mgonjwa,
When you look the other side, there is child is sick.
ukiangalia hii side mama ni mgonjwa.
When you look the other side, your wife is sick.
Tuombe Yesu.
Amina.
Ukiangalia pande hii kazi umeisha.
When you look this side, there is no job.
Haleluya.
Amina.
So Waisraeli wako hapa,
So the Israelites are here.
wakiangalia nyuma mahali wametoka,
When they look where they have come from, they say,
wanasema so hata hapa ikiziba, hapa hakuna njia, hatunaweza rudi hata.
even if there is no other way, we can go back.
Hujawahi ona kitu.
You have never seen a thing.
Mungu akitaka kukutengeneza vizuri.
When God wants to prepare you well.
Amen.
Amina.
The Bible is saying,
Biblia inasema
I will make the heart of Pharaoh so hard.
nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu.
Miamia pi mama, miamia pi. Hallelujah.
Saidie maji pale.
Mungu na Yesu.
Amina.
Amen.
Amina.
Listen to me.
Nisikize.
Unaona hapa ulikuwa unaona kuna option.
You see that place you were seeing an option.
Mungu anaifunga,
God is closing it.
anaenda anaongea na Farao. Usifikirie mdeni anaamkaga tu anakuja kukudai.
Do not think that a debtor come to collect his debt in the money.
Anatumwa, anatumwa, anaamushwa, anasema mle mama kanisa, kwani unamwachia ile pesa yako?
He is sent. He is woken up. And he told that, are you leaving that lady with your money?
Enda umdai.
Go.
Amen.
Amen.
So Mungu akaamuka asubuhi akamwambia Farao,
God woke up in the morning and told Pharaoh,
ni ukweli unaacha wale watu wanaenda?
are you really leaving those people to go?
Amen.
Amen.
Mungu Yesu.
Amina.
Farao akashika kichwa.
And Pharaoh only called his head.
Biblia inasema akaambia wanajeshi wake, tumefanya nini?
The Bible says that he told his army, what are we doing?
Kila inafanya mtu anarudi kwa pombe.
What makes people go back to drunkenness?
Farao anashika tena kichwa.
Pharaoh is holding his hand again.
Watu wako wanashika tena kichwa.
The people of your generation are
Wanasema hii pombe ilikuwa ni ya hii boma.
They say that this alcohol was of this family.
Huyu ataepa namna gani?
How will this one escape?
Ni nani atakuwa watumwa wetu?
Who will be our slave?
And the Bible says akatoa wanajeshi wake.
And the Bible says he could remove his army.
Overseer, the place walikuwa nasema kikiumana tunaingia na hapa
The place where they were saying that whenever it is hard, we go through this place.
kimefungwa.
It is now closed.
Anko wako mwenye ulikuwa unampigia anakutumia pao moja,
Your uncle, the one you are calling, and he said, can send you 1,000.
ameblock namba yako.
He has now blocked your number.
Overseer mwenye ulikuwa ukienda kwake anakupea samaki,
Overseer, the one you are calling, you are going there. He gives you
siku 3 hajauza samaki.
3 days, they are not saved even in one single fish.
Uongozi wa Yesu, ninataka niongee na mtu ambaye anasema, Mungu, nikibaki peke yangu
Amina. I want to speak to somebody that say that, Lord, when I am alone,
sina mtu mwingine wa kutazama.
I don't have any other person to look at.
Umepenya na mimi kwa mambo mengi,
And you have crossed with me from many valleys.
hata leo utapenya nami.
Even today you are going to cross with me.
Leo mtu anaweza fanya uamuzi,
Bila kitu.
I have accepted to be without anything.
Lakini Bwana usiniache.
But Lord, do not leave me.
Tuombe yule Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Umeshindwa kusimama kidogo.
You don't want to stand
Sababu mimi nimemaliza ibada.
because I've finished the service.
Overseer.
Overseer.
Daniel
Daniel inside the den
he said,
akasema,
"I rather die today.
Sitakufa leo,
I rather die.
Afadhali nife leo,
Lakini sitaabudu miungu mingine."
But I will not worship any other god.
Basi kuna wakati watu wanafika kwenye hali,
Over there is a time people come to a situation.
Mtu anaambiwa hapa mahali umefika, mimi naona umerogwa.
Somebody saw that wherever you have come, you have preached, you are bewitched.
Mtu anasema wacha nijaribu kwa wale madawa.
Somebody says that let me try to the witch doctor.
Mungu kile alikuwa anajaribu kufanya,
What God was trying to do,
alikuwa anataka kuonyesha wana wa Israeli
He was trying to show the Israelites
yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu.
That He is God and He will remain to be God.
Alifunga kila njia.
He has closed every way.
Haujakuwa na kazi kwa muda mrefu,
You have been jobless for a long time.
Umehangaika, lakini kile Bwana alikuwa anataka kukuonyesha
But what God wanted to show you
ya kwamba hata hapo ulipo bado atakutoa kwenye hiyo shimo,
is that wherever you are, He will still remove you from that pit.
Bado atakutoa.
He will still get you out.
Kile uamuzi anangoja kwako,
The only decision is in the mail.
Useme ya kwamba ninamwamini Mungu,
Is that to say that I trust in my God.
Useme ya kwamba ninajua Mungu,
Is that to say that I know my God.
Useme ya kwamba ninajua atanitoa,
Is that I know that He will make me
Useme ya kwamba yeye ni ngome langu,
To say that He is my strong tower.
Useme ya kwamba yeye ni mwaminifu,
To say that He is so faithful.
Hata kama umezingirwa, hakuna njia ya kurudi nyuma, Hakuna njia ya kusonga mbele.
Even though you have been surrounded, there is no way to go back. There is no way to go in front.
Oh, Yesu huyo, Mungu mwenye nguvu, Alishika Danieli akiwa ndani ya shimo, akasema, Bwana, ni wewe nakuabudu, Nimekubali kufa, lakini sitainama miungu mingine.
Oh, Jesus there. The God of power. He could hold from the And he said, Lord, it is you that I worship. I have accepted to die, but I will not worship On the other gods.
Majini ni makali, lakini nakuamini.
And today I trust in you.
Magonjwa yamenivamia, lakini nakuamini.
I see the sickness. Today I trust you.
Leo na mchana, fanya uamuzi, Fanya uamuzi, Fanya uamuzi, Sema ya kwamba Jehova, Jehova ni wewe, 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 Jehova ni wewe.
Today, this hour, make a decision. Make a decision. Make a decision. Say that Jehovah, Jehovah is only you. Jehovah, it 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 is only you. It is only you. It is only you. It is only you. Ni wewe tu peke yako Jehova. Ni wewe tu Mungu wa Adonai. Ni wewe ndio
Simama tukuje tuombe Mungu pamoja. I thank God because of His mercy.
Oh yes.
Sogea tu tuombe Mungu pamoja, tuombe.
Just come closer, come closer, we pray together.
It is well.
Iko sawa, iko sawa.
Na hii nafasi
Just come closer in this place.
Amen.
Iko sawa. Iko sawa. Yes.
You can make a decision today.
Unaweza ukafanya uamuzi leo hii.
The Bible is saying when he told them to come back,
Biblia inasema ya kwamba wakati waliambiwa ya kwamba warudi nyuma,
they went and called
walienda na wakaita
the army of Pharaoh.
Wakaita wanajeshi wa
It wasn't easy.
Haikukuwa jambo rahisi.
And the God that we are worshiping today said,
Na Mungu ambaye tunaomwabudu leo hii anasema hivi,
I will give myself glory
nitapatia sifa kwangu mie kupitia hili jangwa ama hili vita, kupitia hili mabonde,
through this war, through this valley. I'm telling you, God is going to give himself glory.
na kuambia Mungu anaenda kukupatia upenyo,
He's going to give you a way.
anaenda kukupitisha.
I know according to you there is no breakthrough.
Kulingana na wewe hakuna njia,
But according to God, he has already prepared a way.
lakini kulingana na Mwenyezi Mungu ashatengeneza njia.
Whether it looks like there is no breakthrough,
Hata kama inaonyesha ya kwamba kuna mpenyo,
something will happen.
kitu kitatendeka.
And the reason that it will happen
Na kwa nini? Kwa jambo itafanya hilo kitu kitendeke, itakuwa ni kwa jina la Mungu inuliwe.
is for the name of the Lord to be glorified. We are waiting for a testimony.
Tunaingoja ushuhuda.
Somebody who will say,
Mmoja atasema ya kwamba singeweza kuifanya, lakini Mungu akanitembelea upenyo.
I could not make it, but God showed me a way. I have seen it where there was no way.
Atakuleta njia pale pasipo na njia.
He has done it for me.
Hata amenitendea mie,
The victory is coming soon.
na ushindi inakuja hivi karibuni.
The victory is coming tomorrow.
Victoria, ushindi inakuja kesho.
The victory is coming today.
Ushindi inakuja leo hii.
I promise you.
Ninakuambia, nakuambia leo hii, nakuambia leo tarehe hii, Mungu atakushangaza, Mungu atakushangaza, Mungu atakuonyesha makuu.
I promise you. Today I promise you. Today is this. God will surprise you. God will surprise you. God will show you something. Lift up your heart.
Inua mikono wako juu.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
we trust in you, O Lord.
tuko mbele yako Mungu wetu, tunakuaminia Baba, hakuna mwingine kama wewe.
We believe in you. There is none like you. You told Moses that you will give them a victory.
Uliambia Musa kwamba utawapatia ushindi, utawapatia ushindi, utanyosha jina lako.
You will give them a victory. You will glorify your name. We are standing before you.
Tumesimama mbele yako Mungu, wacha mapenzi yako yatimike.
God, let your will be done. Give yourself a victory.
Haya, tunapatia jina lako utukufu, tunapatia jina lako ushindi.
Give yourself a glory. Give your name a glory.
Wacha jina lako lipate ushindi, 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 wacha jina lako lipate ushindi.
Give your name a glory. Lord, give your name a glory. Lord, give your name the glory. Lord, give your name the glory. We thank you, we thank you, Lord.
Asante Baba, asante Baba, tunakushukuru, tunakushukuru.
We thank you, we thank you. Give away, give away.
Oh, pata njia, pata njia, tengeneza njia, tengeneza njia, oh, tengeneza njia lako.
Give away, give away. Find your way, find your way. In the middle of darkness.
Oh, Mungu anayetenda
In the middle of darkness.
hata kama tuko kwenye giza,
Find your way, find your way.
weka njia zako Baba, weka njia zako Mungu, weka njia zako Baba.
Find your way, Lord. Find your way, Papa. In the middle of sickness.
Oh, wacha tukuone
In the middle of death.
hata kama tuko kwenye mapito ya Baba, tengeneza njia yako Baba, tengeneza njia yako Mungu, tengeneza njia yako, tengeneza njia
Jehovah, find your way. Find your way, Lord. Find your way, Papa. Find your way. In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Yes.
Amen.
Amina.
I want to tell you something.
Nataka nikueleze jambo.
I saw someone writing something.
Niliona mtu akiakisha kitu,
Aliandika hivi. Aliandika namna hii.
akaandika namna hiyo.
Ukiona mwenzako
If you see someone
akitembea akiongea peke yake kwa barabara,
walking, speaking alone in the middle of the road,
wachana na yeye, nafasi yako itakuja.
leave that person. Your time is coming.
Ukiongea peke yako barabarani, ujue
Speaking alone in the middle of the road, know that you are in a position
uko kwenye mahali a crossroad,
pali penye imefungwa,
you don't see answers nearby.
hauoni majibu ama jawabu popote.
I want you to be strong.
Nataka ukuwe na ujasiri.
Nakwambia leo.
That's why I'm telling you today.
Amua leo.
Take a decision.
Decide
Decide today.
Decide.
Decision. Amua.
Trust in God.
Kuamini kwa Mungu.
Trust in God.
Amini kwa Mungu.
Haujanisikia.
You have not listened to me. Amini kwa Mungu.
Hawa watu wote ni waongo. Mpaka mimi.
Amen.
Mungu pekee yake ndio ako sawa.
Amen.
I'm telling you.
Nakwambia.
I tell you. Amen.
Amen.
Ushawahi kupigia pastor wako
Have you ever called your pastor
umwambie hali yangu si mzuri?
and tell him that your situation is not good?
Atakwambia amini tu Mungu utakuwa sawa.
He will tell you that believe in God, it will be well.
I'm telling you. Baki na Mungu tu peke yake atakusort.
Nakwambia. I'm telling you, remain with God, God will sort you.
I trust that man. I trust him.
Naamini kwa huyu mtu, naamini kwa kwake.
Shika mkono.
Hold your neighbor hand.
Mwambie ninakuamini. Amini kwa Mungu wetu. Wala si binadamu. Mwambie kila kitu unaona hapa
Kila kitu unaona hapa
ana uwezo na mamlaka. Ni Mungu pekee yake ana uwezo. Amen. Achilia mkono ya huyu anakwambia kitu. Overseer,
Yes.
look at me.
Angalia hii.
Njia pekee yenye walikuja nayo imefungwa.
The road that they came with is closed.
The only thing they are seeing it is possible.
Kile ambayo wanaona inawezekana.
Look at me.
Angalia mimi.
Caleb, look at me.
Caleb, niangalie.
That is why you feel people are trying to throw themselves on the water to die.
Ndio maana unahisi ama unaona watu wanajaribu kujirusha kwenye maji na wafe.
The only way
Njia peke yake
they were seeing it optional
walikuwa wanaona ni kama inaweza kuwa kuwezesha ni bahari,
is the sea. Then God did that.
Na Mungu akatenda hili.
God did this. Want to go and die.
Pahali unafikiria sasa kukufa,
When you feel this is now, I don't have any other way.
hapo penye unafikiria sasa hapa ndio mwisho, sina njia lingine,
He will change death to life.
atachukua na alete nafasi nyingine.
Water could have killed all of them.
Amen.
But God made a way inside the water.
Mungu akatengeneza njia kwenye bahari.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
After they passed,
Watu wakapita.
after they passed, the same water killed their enemies.
Baada ya kupita hiyo bahari tena na ikaua wadui wao.
Duogo dog ne Yesu.
Tukufu kwa Bwana.
Whatever feels like a poison
Kile ambayo unaona kama sumu, wacha itakuwa sawa leo hii.
can be life today. Whatever looks like hard so hard,
Kile ambayo inaonekana kama kitu, hapo ndipo maisha yako itatokea.
that is where your life will come out. Whatever you feel it is impossible,
Kile ambayo unaona haiwezekani,
that is where God will work.
hapo ndipo Mungu atakutumikia.
Amen.
Amen.
Let me give you the last one.
Wacha nikupatie la mwisho.
Hapa Nairobi.
Here in Nairobi.
Ita huyu. Your brain is so sharp.
Akili yako iko sawia,
But I want to tell you something.
lakini nataka nikueleze jambo.
God brought you in Nairobi.
Mungu alikuleta mjini.
This is a valley of decision.
Hapa ni mabonde ya uamuzi.
If you decide to serve God from today,
Ukiamua kutumikia Mungu kuanzia hivi sasa,
people who think that you have been wandering,
kile kitu ambao ulikuwa inakushangaza,
watu wanafikiria wewe ni mpumbavu, wewe ni mjinga, uko tu hapa kwa hii nchi.
people are thinking that you are stupid, you are in this city.
God will lead you to something else.
Mungu atakufanya kitu kingine.
Ask this lady, ask this
Uliza huyu mwanadada, uliza huyu mwanadada.
ask this lady. God can mold anybody.
Mungu anaweza akatengeneza mtu, Mungu anaweza akashangaza kila mmoja.
God can surprise anybody. God can give money to anybody.
Mungu anaweza akapeana pesa kwa kila mmoja,
So long as you make decision today,
bali
Ukiamua siku ya leo kumtumikia.
to serve him.
Njoo.
Caleb, kuja my son.
Caleb, njoo mwanangu.
Bado nakupenda tu.
I still love you.
Oh my God. Unajua hao watu wanatoka kwa eneo moja. Naona Mungu anawaleta moja baada ya mwingine.
Amen.
But I want to tell you. Caleb, wacha nikwambie kitu. Caleb, unafurahisha moyo wangu. Umeshikana na hii kanisa muda huu wote. But I tell you, Caleb, you will be surprised. Wacha tu watu wanafikiria unakuja kwa hii kanisa, wanafikiria wewe ni pumbavu. Hiyo ni mawazo ya Farao. Farao ametekwa, anafikiria wewe ni mjinga. Wewe abudu, amua, tumikia Mungu na utaona Mungu na yale atafanya. Ili Mungu awashike mikono. I'm very happy to see you here. Tumemaliza ibada yetu. Kila mmoja ainue mikono yake. Nataka tufanye uamuzi wa moyo wa Bwana. Mwambie Mungu, mimi nimeamua kukufuata. Nimeamua kukutumikia. Sema tu kwa kinywa chako wewe mwenyewe. Tumefika mahali yeye tu peke yake ndo anaweza akatutoa hapa mahali. Biblia inasema ya kwamba walichukua Yesu wakamtupa chini kwenye bonde lile, alitoka bila kuumia. Alipotoka pale mahali, alitoka kama yeye ni mshindi zaidi. Wakashangaa, huyu ni nani? Baba, tunakuamini kama kanisa, tunakiri na kinywa chetu na kwamba Bwana, tumeamua kukutumikia na kukuinua jina lako. Uitwe Mungu katika maisha yetu. Mungu, tengeneza njia pasipokuwa na njia. Tunakupenda Bwana, tunakuamini Baba. Tenda kama jana, kaa nasi Bwana, tuone utukufu wako, tuone neema na fadhili. Tunakupenda Yesu, asante Bwana, na ni katika jina la Yesu tumeamua na kuamini. Amen.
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 Inua mkono wako namna hii, sema sisi kama kanisa tumeamua kukutumikia Bwana. Bwana, tunakuamini.